Anaitwa Robert Eliaika Munisi, ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Pwani. Tulikuwa tunamteua mjumbe wa Excom ambaye anakuja kushika nafasi ya Mariam Songoro. Tulikuwa pia tunamteua mtu ambaye atakuja kushika nafasi, atakaimu nafasi ya meneja wa habari. Mujibu wa katiba ya COREFA inanipa mamlaka mimi mwenyekiti kuteua mjumbe mmoja ambaye kisheria napewa mimi nafasi upande wa wanawake ili aendelee na kazi za COREFA. Lakini baada ya Mariam kutuandikia barua, ana kazi nyingi, kwa hiyo nilimteua Shambata kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, na pia nimempa majukumu yote ya kusimamia masuala yote ya soka la wanawake. Kwa hiyo Ashambata sasa hivi ndio atafanya kazi hiyo, na Ashambata ni mama shujaa, anaelewa mpira, ana akademi yake kule Mkuranga, ni mtu sahihi na ninategemea atafanya vizuri vizuri sana. Kuhusiana na swala la Christina, Christina amepata kazi Tabora United. Baada ya kuniambia na kuwasiliana na Tabora United tumekubaliana. Kama mnavyofahamu, Christina ni chapakazi na amefanya vizuri. Tofauti yetu na kule wote ni hazina tofauti kubwa, ila kuna privilege na marupurupu mengi yako kule kupita kwetu. Kwa hiyo sisi tumemtakia kila laheri Tabora United kule, akafanya kazi kwa vizuri na uweledi, na nyinyi ni mashahidi, tumemkatia keki kama ishara ya kumwaga. Lakini pia nimemtakia kila laheri Mohamed kwa kuchaguliwa kuwa kaimu meneja wa habari na masoko. Ni kijana mzuri, amefanya kazi na Tina, tunatarajia atafanya vizuri. Baada ya kusema haya, hatuna la ziada, ila nawatakia kila laheri watu wote. Na kama
Kwa majina naitwa Asha Ali Mbata, nimeteuliwa kuwa mjumbe wa ESCOM. Nawashukuru wajumbe kamati tendaji na namshukuru mwenyekiti wangu kwa kuniamini, na imani nitafanya kazi zote ambazo zinahitajika kuzifanya. Haya ni matunda ambayo nilikuwa nategemea na ni platform ambayo nitaitumia kwa ajili ya kuendeleza vijana wangu ambao nina vijana wengi karibu wa 200 ambao nimewalea katika soka.
Sasa hivi unakwenda kuchukua majukumu ya kuwa kusimamia soka la wanawake. Nini tutegemee au wategemee wanapwani kuanzia sasa kwenda mbele?
Kikubwa wategemee kwamba kwanza nitawaomba ushirikiano wao, pili nitawategemee maendeleo kwamba wanawake wanatakiwa waendelee kwa sababu kuna vijana wengi wanahitaji nafasi ya kucheza mpira, kwa hiyo mpira utachezwa.
Kuna maeneo mengi ya soka la wanawake kwenye uamuzi, kwenye ufundishaji, kwenye uongozi na kwenye kucheza. Wewe kipaumbele chako hasa kitakuwa wapi?
Kipaumbele cha kwanza kitakuwa kwenye kucheza mpira kwa sababu bila kucheza hakuna waamuzi. Kwa hiyo lazima tutafute wachezaji kwanza wacheze na waamuzi wapatikane.
Mkoa wa Pwani, yani msimu ulioisha haukuchezwa ligi daraja la tatu, ligi ya wanawake ya aina yoyote, ngazi yoyote. Sasa wadau wa soka la wanawake wategemee nini kwenye ligi hizi?
Wadau wategemee kwamba mpira utachezwa kwa sababu nitafanya kazi kwa kadri nilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kipawa, mpira utachezwa na ligi itachezwa.
Asante.
Kwa majina naitwa Mohamed Faraji Kisebengo, lakini jina la kazi linafahamika kama Mogado. Na mnashukuru pia, nitoe pongezi. Kwanza nimpongeze yeye dada yangu, lakini pia alikuwa bosi wangu kwenye kitengo cha habari Christina Mwagala, amepata kuchaguliwa katika klabu ya Tabora United kuwa kama afisa habari wao na mawasiliano. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ndo nimeteuliwa na mwenyekiti wa COREFA ndugu Robert Munisi kuwa kaimu afisa habari na mawasiliano. Kwa hiyo kwanza nashukuru nikiwa kama kijana kuaminika kwenye taasisi kubwa kama COREFA, maana unapoongelea COREFA maana yake unaongelea chama cha mpira wa miguu cha mkoa wa Pwani, na tukiongelea mpira wetu wa Tanzania katika hatua za mikoa tutaanza kutaja Dar es Salaam, lakini pia tutakuja kutaja mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipokea kwa ukubwa na ninashukuru niko na wazee wangu ambao wanaamini katika sisi vijana, wanaamini katika kutuelekeza pale tunapokosea, huwa wanatufuata moja kwa moja na kutuambia hapana, hichi kinafanywa hivi, hichi hakifanywi hivi, hiki kinafanywa mwisho hapa. Kwa hiyo nafikiri wanahabari wenzangu pia niwaombe tuwe tunawasiliana mara kwa mara, lakini ushirikiano utapatikana wa moja kwa moja.
Imekuwa mazoea si kwa wote, lakini kubwa sana wanahabari wanapoteuliwa kushika nafasi kama yako kwenye chama, kwenye timu, huwa wanakuwa na kidogo na unani vipi kwako?
Sasa hapo hujamalizia kidogo, anakuwa wana nini yani?
Wanakuwa ugumu wa kupata habari, ugumu wa kupata habari husiana na ofisi yake.
Nafikiri kwa mwanahabari ambaye anafuata uweledi, Tunasema zile ethics vizuri anazizingatia, sidhani kama kutakuwa kuna ugumu wote upatikanaji wa habari, kwa sababu hizi habari ambazo mimi nitakuwa nawapa nyinyi haimaanishi mimi ndo nazozitoa. Kuna muda mtu namwambia, anaweza akakufuata akwambia nahitaji habari hii na hii, unamwambia hebu ngoja kwanza niulizie kwa viongozi wangu, maana mimi ni msemaji wa taasisi, mimi ni msemaji wa chama cha mpira wa miguu, hapo sisemei maisha yangu binafsi. Kwa hiyo kama kitu ambacho uongozi umeniambia hapana, hichi hakifai kusema kwa sasa, au subiri kwanza, kuna procedure mbili tatu inabidi zifuatwe, na mimi lazima nitakurudishia jibu hilo hilo. Kwa hiyo ukishindwa kunielewa vizuri ndo utahisi kama mimi natia ugumu, lakini mimi nasema kile ambacho natakiwa kusema na nimeletewa mezani kwangu.
Wategemee nini sasa wanahabari na ofisi yako?
Nafikiri kwanza wanahabari wategemee mabadiliko, kwa maana kijana nimepewa nafasi, na kitu ambacho napendaga sana, unajua kijana nikipewa nafasi maana yake mimi ndo nimepewa jukumu aidha la kuangusha vijana wenzangu pia, au kuonesha kwamba vijana tunaweza tukaaminika katika taasisi yoyote na tukafanya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo nafikiri mtu anaweza akakufuata, yule kijana mdogo, yani udogo wangu uache pembeni. Ukija kwangu basi njoo kama naenda kwa afisa habari na mawasiliano wa COREFA, huenda tukaongea vizuri, kwa maana unaweza ukaja kwa lengo la kuangalia tu umri alafu nikakujibu katika njia ambayo ni sahihi ambayo natakiwa kukujibu, lakini wewe ukaweka swala la umri, kitu ambacho pia kinakuwa sio sahihi. Sisi vijana katika umri mdogo ambao tunapata nafasi kama hizi, hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunakutanaga nayo sana.
Nini sasa kwenye ukiacha usemaji, tutegemee kwenye ofisi yako au kwenye nani taaluma yako italeta mabadiliko?
Katika upande wa mabadiliko, kwanza nafikiri nguvu pia nitazidi kuelekezea kule kwenye page yetu ya Instagram, maana tunajua dunia sasa hivi imehamia mitandaoni. Kwa hiyo taarifa nyingi na zote rasmi kwanza tutaanza kuziona kule, lakini pia nitaongeza kuwa karibu zaidi na wanahabari wenzangu, maana hapo awali alikuwa ni Christina, tulikuwa tunamwacha kwanza kila kitu yaende front, lakini kwa kuwa mimi sasa hivi ndo nakaimu nafasi yake, nitahakikisha nachukua hilo jukumu. Lakini mwanahabari yoyote, umesikia taarifa yoyote au habari yoyote ya COREFA, basi mtu wa kwanza ambaye naomba ujaribu kuwasiliana naye nitafute mimi.